Qui que ce soit, uwe autorité militaire, uwe autorité civile, ikuwe wanakuheshimu sawa nani, lakini kama wewe ni Wameleki wa ndani, Bwana anasema mwisho wako inafika. Utatumia zile pesa, lakini utakosa amani.
Amen baba. Amen, amen pastor. Amen, amen.
Damu imemwagika ni mingi. Bwana anasema hizi nafsi zote zimeuawa, zinapiga kelele. Hizi nafsi zote zimechinjwa, zinapiga kelele. Hii mangungulu yote ya damu zimejaa, damu inaanza kumwangika, anaiona sasa. Ona ngisi watu wanateseka, ona ngisi watu wanaacha makao yao, ona ngisi watu wanaacha biashara yao, ona ngisi watoto wanaabandone masomo, ona ngisi watoto wanabakia mayatima. Mwingine bebe anakufa muliziba ya mama yake, iko na nyonya na zoni ya kwamba huyu mama yuko mzima. Mwingine nakatakata na katwakatwa. Leo Wakongomani wanaanza kuuliwa. Bwana anasema uwe nani,
Amen.
uwe nani, autorité militaire ou civile, mbingu inakuona. Ujue ya kwamba na wewe pia uko mwanadamu. Mahali ambayo unasikia hii message, kama utaisikia ku telefone, kama utaifuata wapi, kama utaifuata ku WhatsApp, kama utaifuata ku YouTube, kama utaifuata kwa réseaux sociaux, Bwana ananiambia hivi, wewe mwenyewe uko unanifuata, wewe Ameleki Mkongomani, ambaye susi yako ni kufanya plan mbaya, politike mchafu, kusudi damu ya Wakongomani iendelee kumwangika. Bwana anasema mwisho wako inafika. Zenye zilishamwangika Bwana anaziona. Mwone ngisi basoda bako nakufa, wengine banakufa innocemment. Wewe autorité militaire uko unaongoza basoda kufro, na wewe peke uko traître. Uko unafanya plan mbaya kusudi baba toto ya batu bakufa, babibi babakie ba veuve na batoto ba orphelin. Mwone ngisi baveuve bako mingi mu armée. Ata banapanaka franga ya fin carrière utalizipana yeko aba veuve bote depuis 96 mpaka leo. Utaipana wapi? Mwone ba orphelin militaire, basoda, batoto basoda banashinda soma juu yako wewe Wameleki wa ndani, plan yako mubaya kusudi Kongo iteseke. Bwana anasema ile damu ulisha mwanga inatosha, uendelee kumwanga, hakuna problem, lakini mwisho wako nayo inafika. Kuna siku utasimama mbele ya huyu mwenye amenituma, atakuonyesha hizi damu zote zenye umemwaga, atakuonyesha nazo, utashindwa justification. Wewe Ameleki wa ndani, je niko nasema juu upate pesa oma uishe batoto ya batu, juu upate cheo oma uishe batoto ya batu, juu upate sijue nini oma uishe upate heshima tu oma uishe batoto ya watu. Munaenda munafanya mapakta na shetani juu kumwanga damu ya wanadamu, damu ya wainoso, juu mupate macheo. Wewe Ameleki wenyewe kunanifuata, sikia nikwambie, kama inene itakugusa, niko tayari kufa kwa ajili ya hiyo. Kamata hata risasi kwa mbali, piga, unishimele kwenye huko, piga, nikufe. Ninajua nafsi yangu itapumzika na amani, siogope kifo, ninajua ya kwamba nina Kristo. Hata nikikufa leo sishindie Lumumba, hata nikikufa leo sishindie Kabila le Père, hata nikikufa leo sishindie ile damu ya wale wote wanakufa Nord Kivu na Sud Kivu. Hata nikufa leo sishindie wale maskari wote walishakufa walinitangulia. Hata nikufa leo sishindie hao watoto mayatima, sishindie. Na mimi nitaenda tu, lakini nafsi yangu itapumzika kwa amani. Yako wewe sasa itaenda wapi? Mtakosa kwenye mtatengeneza. Mjivunie zile pesa munazo, mnajiita mamilionere na mabiliardere kwa kufanya politike njaa mubaya kusudi muishe watoto ya watu. Mbingu tayari nawaona.
Sijitungie haya maneno, lakini mwenye amenituma ndio anasema niseme, anawaona. Na ndio maana alisema nihubiri na hii bendera. Tayari wewe unajiita Kongole, eske unajicomporte sawa Kongole? Unasema uko Kongole, eske ni kweli uko Kongole? Eske unajicomporte sawa Kongole? Juu ya nini hauna huruma ya Wakongole? Juu ya nini hausikii huruma ya damu ya Bakongole? Patriotisme yako kwako wewe iko wapi? Ameleki wa ndani unatesa Israeli, Bwana atakuangamiza, atakuangamiza. Tangu leo unasikia hii neno, utaanza kosa amani, laana itakufuata mpaka na generation ya ine. Waamaleki, watu wabaya. Soma Mika sura 2. Message Bwana alinipatia juu ya Rwanda, juu ya Uganda, juu ya zile mainchi zote. Tosha sachet, tia sachet yulu tu kidogo.
Tunaingia kwenye kitabu cha Mika sura yake ni ya pili mstari wake.
Hii ni message Bwana amenipa juu ya Rwanda. Ba Rwanda mnifuate, Kagame anifuate. Mimi nasema juu ya Rwanda, nasema juu ya Uganda, nasema juu ya nchi yote yenye iko na complote juu ya kumwanga damu za Wakongomani. Bwana amenituma niseme na nyie, munisikie kwenye mko.
Tunakuwa kwenye mlango wa kitabu cha Mika sura yake ni ya pili mstari.
Wa kwanza hata hapo kwanza uweze kushuka polepole.
Tusome katika jina la Yesu Kristo. Andiko inasema hivi: ole wao, nirudie tena, ole wao
Ndio. Ole wao walainiwe. Walainiwe, ole wao
wakusudiao mabaya maovu
wale ambao wanalala wanakusudia mabaya.
na
Wale pole pole papa, usikuwe mbio. Ole wao. Mimi nasema hivi, message kwa Rwanda, Uganda, sijue nchi zote zenye ziko na complote kwa bakuwe ba Americain, bakuwe ba Français, bakuwe ba nani, munifuate. Kama mutalase misile fike kwangu quartier mkole kanyumba kambao kaniua, hakuna problem. Lakini musikie hivi, Bwana anasema hivi, ole wenu ninyi ambao munalala mko na kusudia mabaya ya kutesa wengine. Endelesha.
Chini inasema hivi: na kutenda mabaya vitandani mwao.
Muko munalala muko na waza tu maovu. Plan yenu ni mufanye tu vita. Plan yenu, mawazo yenu tu ni damu ya watu imwangike. Mawazo yenu ni watu wachinjwe. Mawazo yenu ni fasoga ni watu wauawe. Endelesha.
Chini yake nasema hivi: kunapopambazuka asubuhi huyafanya kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao.
Ndio. Sikia, munalala usiku. Ole wenu nyinyi munanisikia, Rwanda munisikie, Uganda munisikie, nchi zote zenye ziko nafanya plan ya kumwangisha damu ya Wakongo wanisikie. Ole wenu nyinyi, mulainiwe nyinyi ambao munalala usiku na mchana, munapanga maovu. Munalala muku nawaza tu juu ya vita mu RDC. Munalala muku nawaza juu ya kugabula RDC. Kisha munakuja munayatimiza plan ya vita yenye muliwaza usiku, munakuja mchana munaitimiza. Watoto wanauawa, wamama wanauawa, basoda banakufa, batu banakukimbia, banakuwa sijue kama ba déplacés de guerre juu yako wewe. Wewe kala mumwako unakula mayonnaise na mtoto wa watu anakosa hata bui. Wewe kala mumwako unakula chai, unakula mikate, unakula sijue nini, lakini mtoto wa watu anakosa masomo na wako iko nasoma. Endelesha.
Mstari wa pili nasema hivi: nao hutamani mashamba
Wanatamani mashamba isiyokuwa yao.
na kuya.